Cha walimu wa shule za upili na vyuo vya elimu ya juu KUPPET kimesema walimu pamoja na wazazi hawapaswi kulaumiwa kutokana na matokeo ambayo katika mitihani yanayoshuhudiwa katika shule za umma. Akihutubia mkutano wa kila mwaka wa wanachama wa KUPPET katika kaunti ya Busia, katibu mkuu wa chama hicho Akelo Misori amesema serikali ndiyo ya kulaumiwa kwa kuchelewa kutoa pesa za kufadhili mipango ya elimu bila malipo, ilhali pesa nyingi zinapotea katika sakata.
That moment. You know, Just before that business, allow me direct the questions to His Excellency while he's around. Yes.
They are on and off from school. They are being sent away for school fees. You don't expect quality out of that process. But now, when the teachers realize that the parents require quality, this nation also requires quality, they sacrifice a lot. So teachers want to stay school longer. They want to stay is to come to school early. And we are telling them that that effort is not being rewarded. Why do they reward? Do they sacrifice when everybody is not sacrificing? There is no mincing of words. The government contributes to this because the facilities in schools are in deplorable situation. If you were telling children to be in a boarding school and then there are no toilets in schools, No facilitation of even how the DH, the dining hall should operate, whom do you think should take the blame?
No facilitation.